Karibu tena mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kitui ambapo tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imeshtumu baadhi ya maafisa wanaohudumu katika serikali ya kaunti ya Kitui na baadhi ya maafisa wa usalama kwa madai ya kushirikiana na uvunaji wa changarawe yenye kima cha mamilioni ya fedha ili kujinufaisha binafsi. Kwa mujibu wa EACC, wizi huo umesababisha uharibifu wa mazingira usiokuwa na mithili. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Maafisa hao wa kaunti na baadhi ya maafisa wa polisi wanadaiwa kuwapa ulinzi wanaovuna changarawe na kusemekana kugawanya hela miongoni mwao. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inaripoti kwamba malori yanayobeba changarawe kutoka mito ya Mwingi husimamishwa kwenye vizuizi vya polisi na kila dereva hudaiwa kutoa shilingi 6,000.
Kwa hivyo wale viongozi wa serikali ambao katika kaunti ya Kitui munashirikiana na private entities kuuza changarawe na kulemaza zile jitihada za serikali za kuaddress mambo ya climate change, wale viongozi wa serikali katika kaunti ya Kitui wakiwemo wa national level katika kaunti na wengine ambao mmechagua nyinyi, muna hujumu hatua ambazo serikali inachukua kupigana na ufisadi.
Kwa mujibu wa msemaji wa EACC Eric Ngumbi, tume ya EACC imebaini kwamba maafisa hao wa kaunti wanadaiwa kupata mamilioni ya pesa kutoka kwa wizi huo licha ya kuwa mamlaka ya NEMA haijatoa leseni ya uvunaji huo.
Kwa sababu watu wengi hawajui, lakini hii changarawe ambayo mnaibiwa kila siku, kwa siku moja watu wanaiba pesa ambayo ni zaidi ya 0.5 million, na hiyo pesa si ya wale watu ambao mnaona wanaiokota pale. Hii pesa inawafaidi viongozi wa serikali wakuu katika kaunti yenu, both national na county level.
Kwa mujibu wa EACC, uharibifu huo wa mazingira una athari kubwa hususan kwenye mabadiliko ya tabia nchi.
Haya yakiendelea, mazingira ya Kitui yanazidi kuharibika, environmental degradation inaendelea, mito inakauka, na ni nani anaumia? Ni mwananchi wa Kitui. Kwa hivyo tume ya EACC inatoa wito kwa wale viongozi ambao wako Kitui waunge mkono vita dhidi ya ufisadi. County Assembly wafanye oversight vizuri kuhakikisha kwamba wale watu wa county executive ambao wanapokea hela za changarawe na wale ambao wanawaibia wananchi through irregular procurement in Kitui County Assembly washughulike na hao.
EACC inakamilisha uchunguzi ili kuchukua hatua madhubuti dhidi ya washukiwa.
Kitui is one of the counties that have high levels of corruption in the country. Mwezi uliopita tumewakamata watu wakora ambao wanachukua pesa kwa barabara hii ya changarawe. National government, the top level na EACC watakuwa wanasema ya kwamba hatutaki ufisadi, lakini viongozi wa serikali katika county level wakiwemo wa kitaifa na wale wa county level wana preside over corruption networks. There are individuals who are pocketing hundreds of thousands every week in Kitui County because of the illegal sand harvesting.